Kuja kupiga story moja mbili tatu. Hebu tukaribishe na miluzi kidogo.
I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. GSM, SportPesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Azam Media, Fantastic. Tunanenepa, tunanawiri na tunatakata. Hapana chezea Yanga. Eh bwana, karibu sana.
Eh bwana, mambo vipi?
Yanga champion, Yanga la, Yanga bingwa, Yanga tumekuja kwa ajili ya you know sound check, you know? Yes, what you talking about the sound check, it means first of all you see here Kigelegele Yanga and Mtutu Mtute, you are hearing to see the Africans mabosi wetu kuona kwamba hiki tunachokifanya na sisi kiwafikie wananchi. Kwa hiyo ni jambo la furaha. Tunawaambia mashabiki wenzetu wa Young Africans walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na walioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam waje wajiandae, waje kwa wingi, tuujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu 60,000 ni watu wachache sana katika jambo letu sisi la Young Africans. Ninatoa right kwa wale ambao wako mbali, ambao watapata pia nafasi ya kuja kuangalia, kuja kushiriki. Walipia vingamuzi vyao vya Azam, waweke bando, wafuatilie punje kwa punje, mwanzo mpaka mwisho wa shughuli, kwa sababu hii imepangwa, yani hii itakuwa ni funiko bovu, kwa sababu hili ni jambo ambalo limetukuta, jambo limekuja kwa wenye jambo, jambo liwakuta wenye jambo. Kwa hiyo mimi ninachowaambia mashabiki wenzangu wa Young Africans, kigelegele mlimzea tu, I love you Yanga. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, ni ya kwetu, pote na pote, wacha ituue. Lakini tukaja kusema mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Tunachokiongeza ni kwenye music, na ni muziki ambao unaeleweka. Ngoma yetu inaitwa Pole Kolo, tutaruka, tutaenjoy siku, na kila mwananchi atalipenda hilo ngoma. Linachezeka, lina ujumbe, maana sio kuimba tu baba shika hapo si nini. Pole pole kolo pole utaumia, pole pole kolo pole, hatari.
Okay. Kama unasikia sakata la Haji Manara kuhusiana na kufungiwa kufanya shughuli zozote za soka, na Jumamosi ndo siku yenu ya wananchi. Na hatoweza kufika au kuwepo katika shughuli hizi za soka na sherehe za soka zozote. Wewe jambo hili ambalo limemkuta Haji Manara, wewe kama shabiki wa Yanga, shabiki wa ndaki ndaki, unaona kile ambacho kiliweza kutokea au kutolewa juu ya Haji Manara ni sahihi?
Mimi naweza kusema kwamba kwa lile lilomkuta Haji Manara, maana kwanza niseme sio kwamba sisi kama mashabiki wa Yanga sio kwamba tutake adhabu zitolewe, ila design ya adhabu iliyotolewa, ile adhabu yani imeonyesha yani kama vile yani kama kakisasi fulani hivi, yani miaka miwili fine milioni 20, ile ndio iliyotushtusha. Miaka miwili haijatushtusha kwamba sheria si zimewekwa, sheria zikiwekwa tunaishi kwa mwongozo, sheria, taratibu na kanuni, si ndio manake? Kwa hiyo sisi kama zile sheria zimewekwa, unapovunja sheria ndio hizo sheria zinazotumika kwa ajili ya adhabu. Ila sasa ile adhabu basi isiwe, wengine wamefanya makosa wanapewa adhabu faini milioni 5 labda wanafungiwa. Kuna watu walifungiwa miaka 3, lakini hatukuwahi kusikia milioni thamani pesa kama iliyo faini aliyopigwa Haji Manara. Ile ndio iliyotuvuruga sisi na kuona kama adhabu ni sawa, lakini sasa inakuwa kama vile inakanyongeza, ina marupurupu ndani yake hivyo. Lakini yote kwa yote, mimi niseme wananchi, wana Yanga wenzangu, mimi niwaambie tu hata kwamba hii wala isiwe kwamba tukakaa kinyonge, sijui tukakaa nyumbani. Manara hata kama amekumbana na zile sheria, ni kwamba siku ya tukio yeye atalisherehekea kama mwananchi, kama shabiki, na kama kafungiwa kutojihusisha na michezo, hata kule atakapokuwa bado atakuwa anasherehekea, atakuwa pamoja na sisi. Na niwaambie tu mashabiki wenzangu, hata kabla ya Manara Yanga ilikuwepo na amekuja amekuwa nayo. Kwa hiyo basi tusikae kinyonge kivile. Kuna nafasi za rufaa, tukae tusikilize itakavyokuwa basi, lakini swala la kusherehekea liwe pale pale, tushikamane kwa mshikamano kwenye jambo letu la wananchi, tushikamane, tukamatane.
Tushiriki kwa umoja kiroho mtakatifu kabisa na kumwombea ndugu yetu Haji Manara. Tunampenda, ni mtu ambaye alileta kitu kikaonyesha kwamba hili swala la usemaji, yani akalipa wadhifa, yani akalipa hadhi. Ndio maana kila mmoja leo hii anapopambana kuwa msemaji labda wa taasisi yoyote anatamani nafanya hivi niwe kama Haji Manara, sio awe kama yeye. Hata wale wa pembeni pembeni hapo kina nani wale wanaozungumza yale wanatamani na wao kuwa kama yeye. So kwenye swala la sheria basi tuache tu tusikilize, kuna nafasi za rufaa ikipita tutaenjoy, tutafurahi, lakini sio sababu ya wana Yanga kukaa mikono nyuma. Kumbuka Yanga ilikuwepo kabla ya Manara na alipokuja Yanga ilikuwepo. Kwa hiyo jinsi tulivyokuwa tunapeana support, tunaipa support timu yetu hata wakati akiwa hayupo, tuendelee kuisupport hivyo hivyo. Ila mimi na imani kupitia viongozi wetu wa soka letu la Tanzania, nadhani wataliangalia hili kwa sababu kuna swala la kukata rufaa. Tutasikiliza maamuzi yatakayopatikana haya, tutaishi nayo, lakini wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Beauty beauty oh, beauty beauty, yani hakuna kutumia minguvu kama makelekele, maana beauty beauty yani.
Wacha. Okay, Yanga ni moja kati ya timu ambayo imeongeza washabiki wengi kutoka nchini mbalimbali, na niliweza kufanya interview na watu kutoka Uholanzi, Marekani, France.
Of course
Nini siri ya ninyi Yanga kuchukua mioyo ya watu hao kutoka nchi mbalimbali? Na je, ni kitu gani ambacho mnazidi kuzidisha kuendelea kuleta uchachu ya mashabiki wa nje?
chapa sisi usione hivi tunavyokuwa tunapiga hivi Vingereza vya unga unga mwana hivi Vingereza, unajua sisi tulishasoma sana. Sasa hizi ni muda wa kuishangilia Yanga, tunaona. Kwa hiyo ndio maana unakuta tunaongea kizungu kidogo, you know? I love you Yanga. Mtu hata kama yuko huko Holanzi, yuko wapi, huko sijui wapi wapi, akikaa anajiuliza, what's hii Yanga ni I love you Yanga. What is Yanga? Oh, kumbe Yanga is a team of football at the Tanzania. This guy, yani huyo guy sisi ndio mimi. Asi ndio mimi hapa mzee baba. Nilikwambia I love you Yanga. Kwa hiyo this guy he say kumbe he's talking about the team of Kwa hiyo wanapata ile kimuhemuhe kwa ajili ya kuifuatilia hiyo Young Africans. Kwa hiyo wanapopata kile kimuhemuhe, wanapoifuatilia ile Yanga, wanakuja wanakuta kumbe ina mambo mazuri. It means you can see here like this year we take every all kombes. Makombe likiwa moja kombe, likiwa yakiwa mengi kombes.
Makombe.
Yes, we take makombes. Makombe kama yote tumeyachukua sisi. Kwa hiyo wanasema kweli timu ni nzuri. Kwa hiyo mimi ndio nilikwambia kwamba sisi yani sijui nisemeje.
Bwana, salimia kabla sijamaliza kidogo.
Kwa majina mimi naitwa Mtutu Mtutwe. Nipo hapa kama shabiki wa Yanga ambaye nimekuja kwa ajili ya sound check na mwenzangu Kigelegele kwa ajili ya kujiandaa na Jumamosi kuwapatia burudani mashabiki na Young Africa kwa ujumla. Yes.
Okay, jamani mimi najirudia tena na tena mara nyingine tena. Naitwa German the Lioness Voice. The Lioness Voice ni mmoja tu katika dunia nzima. Hii ni MJ Online TV. Yeah.
MJ Online TV, OMJ Online TV na penya mpaka Marekani, everything now is alright. Yo, MJ Online TV, OMJ Online TV na penya mpaka Marekani, everything now is alright.
Aha. Ehe. Ehe.
Yo, tikisa.
Nikwambie.